Wakenya wanapojizatiti kutimiza ari yao ya kuona mwili wa rais hayati Mwai Kibaki, taswira na masharti kwenye barabara ya kuelekea makao ya bunge ilikuwa tofauti na siku za kawaida. Foleni ndefu kuanzia barabara ya City Hall, kila mmoja akijaribu kujitafutia nafasi ya kupenyeza. Unapofika hapa, mmoja alikuwa analazimika kutoa mshipi na kofia, ikiwa ni njia moja tu ya kuimarisha usalama wa Wakenya. Jimmy anamsifia baba yake kwa kile anasema alikuwa anaienzi familia yake ingawa alikuwa rais wa wote.
One of my brightest memories of Mzee was when we used to go on holiday in Mombasa as a family. And to see Mzee walking on the beach, going into the sea, laughing, having fun, just being carefree. This was when we were much smaller, of course. Those were beautiful memories because they were not, they were very rare. But when they were there, they were very beautiful.
Na kwa vile mwana wa mfalme ni mfalme, Jimmy ameweka bayana kuwa baada ya mazishi ya baba yake ataweka wazi hatima yake ya siasa.
You know, I keep being asked that question today, but let me just say this. Let us finish honoring Mzee, and then you ask me that question 2 weeks from today, and then you'll get a definitive answer.
Wakenya nao wamemsifia Mzee Mwai Kibaki kwa uweledi wake, wakimtaja alivyoboresha elimu na kilimo.
Yeye aliongoza vizuri sana. Yeye alikuwa mtu mpole, mtu yani not selfish. Alikuwa mzuri sana Kibaki na very humble.
Vile aliweza kuleta community policy katika idara ya sekta ya usalama Kenya hii, ambayo wananchi na polisi waliweza kuketi pamoja na kuweza kuishi kama familia moja na wakaweza kusikizana na amani ikaweza kudumu katika sekta ya idara ya polisi.
Wakenya aidha wamesalia na siku 2 za kuona mwili wa rais hayati Mwai Kibaki anayesubiriwa kuzikwa nyumbani kwake Othaya, kaunti ya Nyeri Jumamosi ijayo baada ya misa ya wafu itakayofanyika Ijumaa. Ikiwa ni siku ya kwanza ya Wakenya kuruhusiwa kuona mwili wa mwenda zake Rais Mwai Kibaki, wengi wako na kumbukumbu kwamba uchumi aliweza kuinua kutoka pale ambapo mtangulizi wake Rais Moi alipowachia. Zablon Macharia, Undugu TV, kutoka majengo ya bunge, Nairobi.